الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وعلى محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna jambo jema ambalo wamehusiana wanadamu zaidi ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama ukumbusho wetu katika hutuba yetu ya leo, tutagusia mashakil al-azwaj wa kathratu talaq fi zamanina, matatizo ya familia na kukithirika kwa watu kuachana katika zama zetu hizi. Tumekuwa na ndoa zisizodumu, tofauti na maisha ya watu ambao huwa napenda kuwaita toleo la zamani, ila hawa wanadamu wa toleo la sasa kuachana kumekuwa ni jambo la kawaida na kesi zimekuwa nyingi katika zama hizi, ni kutokana na mashakili, matatizo ambayo yapo katika zama zetu hizi. Kabla ya kuyaangalia hayo, kwanza umuhimu wa familia. Innal usrata ni'matun adhima min ni'ami llahi ta'ala wa hiya asasul mujtama. Familia ni neema kubwa ambayo neema hiyo amewaneemesha Allah tabaraka wa taala.
na ndiyo msingi wa jamii. Jamii imejengwa kutokana na familia. Hatuwezi kuiita hii ni jamii bora kama familia zimeharibika. Tutakuwa na mujtamaa ulio bora wenye thamani kwa sababu ya familia ambazo zinaizunguka jamii ile. Fa idha salahat al-usra salaha al-mujtama, familia ikiwa bora basi na jamii itakuwa bora. Wa idha fasadat al-usra fasada al-mujtama, familia ikiharibika basi tambua na kwamba na jamii pia imeharibika. Kwa hiyo ukisikia jamii fulani inapiga makelele, maadili mabovu, jamii imeharibika, lakini chimbuko ni familia. Kama familia zitajengwa vizuri zikawa bora, basi na jamii pia itakuwa ni bora. Kwa hiyo msingi wa jamii upo katika familia. Familia inapokuwa njema, basi na jamii pia itakuwa njema. Allah tabaraka wa taala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa yanayoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu na alama ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala ni kile kitendo cha Allah kuwaumbia wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kutokana na hawa wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu amejalia na kuweka kati ya wanandoa kuwa na mapenzi na huruma. Aya hii inaonyesha kwamba ndoa katika Uislamu si jambo la kawaida wala si jambo la mchezo. Maana yake ndoa ni amani. Ndio maana Allah anasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kinyume cha utulivu ni kukosekana amani. Ukiona familia ina misukosuko, jamii ina misukosuko, ina matatizo, tambua ya kwamba hakuna utulivu. Kwa hiyo Allah amesema ndoa imekuja kwa misingi ya kuleta amani katika familia. Ndoa ikiwa na misukosuko, amani huondoka, hutoweka katika familia hiyo. Lakini pia ndoa ni ahadi na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ndoa ni jukumu na ni ahadi, ndiyo amani, basi ni lazima wanandoa watafute namna ya kuondoa changamoto zilizoko ndani ya ndoa ili kurejesha amani katika familia. Miongoni mwa matatizo yaliyopo hivi sasa, kama tulivyoitambulisha anwani ya mazungumzo yetu, ni matatizo ya wanandoa katika zama za sasa na kukithiri talaka katika zama zetu. Miongoni mwa matatizo yaliyopo katika zama zetu hizi ni adamu tafahum baina zaujain, Ni kutokuelewana wanandoa. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii ya sasa. Tunaposema kutokuelewana, yani min akbar almashakil allati tuani minha al-usra fi zamanina adamu tafahum baina zawji wa zauja. Miongoni mwa matatizo makubwa yaliyopo katika zama hizi katika familia yanasababishwa na kutokufahamiana, kutokuelewana kati ya mume na mke, na maana ya kwamba kila mmoja anataka kusikilizwa yeye. Yaani kutokuelewana ninapopakusudia ni kwamba mume anataka asikilizwe yeye, mke hana nafasi ya kusikilizwa, au mke anataka asikilizwe yeye tu shida zake, hataki kusikiliza. Hili ni tatizo namba moja ambalo limesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Tena wakati mwingine mke hataki kumsikiliza kabisa. Akifika mwanamme tu anaambiwa, jana nilikwambia kadha hukutekeleza, juzi nilikwambia kadha hukutekeleza, majuzi nilikwambia kadha hukunisikiliza. Na mwanamme naye anasema nilikwambia kadha hukunitii, nilikwambia kadha hukunitii. Maana yake hunithamini mimi kama ni mumeo. Na inawezekana yupo ambaye hivi sasa unamuona anafaa kuliko mimi. Kuto kufahamiana, kuto kuelewana katika mazingira kama haya, tayari mmeshaitia hatiani ndoa hii. Na kila mmoja anaona mwenzie ndio mkosa. Lakini anashindwa kusahau ambayo anafanyiwa na mwenzie yaliyo mazuri, bali yeye anatizama yale mabaya peke yake. Na kila mtu anajiangalia yeye na anafanya kwa sababu ya yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtachukizwa na jambo, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allah fihi khairan kathira. Inawezekana ukalichukia jambo fulani ambalo unaliona kwa mwenzio, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amejalia kheri kubwa katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ya kwamba la yafruqu mu'minun mu'mina, Muislamu muumini wa kweli hana kawaida ya kumchukia muumini mwenzie. In kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, Rawahu Muslim. Mtume anasema Muislamu alivyo, aliye kamili, akichukizwa na tabia fulani ya mwenzake, basi humridhia yule na kusahau yale yaliyomchukiza kwa sababu ya tabia nzuri fulani aliyonayo. Na hii ni kawaida. Wanandoa wajifunze kuangalia mazuri ya mwenzie, si makosa peke yake, kwa sababu si kila siku atakufanyia maovu, bali ukichukizwa na hili alilokufanyia mwenzako, basi ridhika na lile alilokufanyia zuri jana. Tukijenga misingi hii itasaidia kuondoa haya matatizo tunayoyazungumza. Tatizo la pili ambalo lipo katika zama zetu hizi ni dhaifu tawasul baina zawjain, ni kukosekana kwa mawasiliano mazuri. Zama tulizo nazo, tukiulizana kam min baitin huriba lianna zawjaini lam yatahaddatha bihuduin wa hikma, ni nyumba ngapi zimeharibika kwa sababu tu ya kutokuwa na utaratibu mzuri wa mazungumzo. Yaani hakuna mazungumzo mazuri zaidi ya wakizungumza ni katika sura ya kuonyesha kwamba humu ndani hakuna maelewano. Kuna wakati mwingine kunyamaza ni bora zaidi kuliko hata kusema. Na hii tabia, hili toleo la wanadamu wa leo, kila mtu hayuko tayari kumsikiliza mwenzake au kuonekana yeye si msemaji, kuona kwamba mimi ndio mume, mimi ndio mke, basi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujibizana naye huyu zaidi yangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuzungumza kwa utulivu na hekima, kwa kusema maneno mazuri. Na tukienda katika sura hii, basi husababisha kujenga nyumba zetu. Allah anasema, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, Mtume waambie waja wangu wakisema na wenzao waseme kwa maneno mazuri zaidi. Inna shaitana yanzau bainahum, kwa sababu shaitani huwa ana tabia ya kutaka kuwagombanisha. Ibadallah, ndugu zangu, kwa hiyo mume na mke ni wazungumze kwa heshima, wasikilizane, waheshimiane. Endapo watu watawasikiliza wenza wao na wakaepuka matusi, kejeli, vitisho na kudhalilishana, kutapelekea kuondoa huu wingi wa talaka uliopo hivi sasa. Ayuha alikhwa, miongoni mwa matatizo yaliyomo hivi sasa ambayo yamepelekea ndoa nyingi kuvunjika, tadakhulul aqarib fil hayati zawjia, ni kuwahusisha Wakati mwingine kuingiliwa kwa ndoa na ndugu au watu wa pembeni, min almashakil alkhatira, miongoni mwa matatizo makubwa, an takhruja asrar albaiti ila kulli ahadin, ni watu kuyatoa yale ya ndani ya siri ya nyumbani kwako kwenda kuwaambia watu ambao ni marafiki zako vijiweni. Mbaya zaidi katika magrupu haya ambayo tupo katika mitandao ya kijamii, utamkuta mtu kalileta jambo la mke wake au jambo la mume wake, analileta kwenye grupu na linajadiliwa. Na wakati mwingine mtu humtuhumu kabisa mwenza wake ndani ya grupu la kujadili la WhatsApp. Ndugu zangu, kufanya hivi ni kuhatarisha ndoa zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, na ikiwa mtahofia kutokea migogoro kati ya wanandoa, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, mchukueni msuluhishi katika upande wa mke na mchukue msuluhishi katika upande wa mwanamme. Iyurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa mnataka kulimaliza hilo jambo, basi Mwenyezi Mungu atakupeni taufiki katika hilo. Kwa hiyo jambo likishindikana, nyinyi mmeshindwa kulizungumza, nyinyi wanandoa wawili, basi anayetakiwa kuhusishwa ni yule ambaye ni katika familia, lakini ambaye mnamuona ana busara, anaweza kutatua jambo letu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, hali ya kuwa tunataraji malipo kwake. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu, niwahusie tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Katika kumalizia hotuba yangu, miongoni mwa matatizo ambayo yanasababisha kuharibu nyumba zetu na kuzidi talaka katika maisha yetu, qillatu sabri wal afu, ni kuwa na uchache wa uvumilivu, kuwa na watu wasiovumilia matatizo, na pia kuto kusamehe. Yaani mtu akifanyiwa kosa na mke wake hana uvumilivu na anamwambia sikusamehi, huna msamaha wewe. Lakini asabru, kuvumilia, ndipo kunakojenga mahusiano na ndio kunaweza kukadumisha ndoa zetu. Na ukiona mume wako ana matatizo haya, wewe si malaika. Hata kama utaachana naye, utaolewa, utakwenda kukutana na mtu ambaye ana matatizo makubwa kuliko hata yale ambayo ulikuwa uko na yule mume wa kwanza. Kadhalika kinyume chake kwa mwanamume vile vile. Usione madhaifu alionayo mkeo ukaona kwamba hao wanawake walioko mabarabarani na unawaona katika mitandao ya kijamii, yale si maisha halisi.
Kuna watu wamefikia kukopi maisha yao katika mitandao ya kijamii. Yaani anaangalia kwenye Facebook, akiangalia kwenye mitandao hii ya kijamii, yale maisha anayoyaona, wanawake vile wanavyojiweka au wanaume wanavyojiweka, akayakopi maisha yale, akajua ndio uhalisia wake. Lakini sio sahihi, sio uhalisia wa maisha wanaoishi. Huenda yule ambaye yuko vile ana matatizo makubwa ndani ya ndoa yake kuliko hata yale ambayo anayezungumza pale. Sasa usijiongopee ukaona yale maisha ambayo yapo katika mitandao ya kijamii ukahisi kwamba kumbe nikipata mwanamke kama huyu nitapata raha, au nikipata mwanamume kama huyu nitapata raha. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasulhu khair, na suluhu ni bora zaidi. Yani linapotokea tatizo, umemuona mwenzio kakukwaza, basi tafuta namna bora ya kuweza kutatua tatizo ile, wala si kuachana au si kutokusamehe au si kutokuvumilia. La yujadu zawj kamil, huwezi kumkuta mwanamme aliyekamilika, wala zaujatun kamila, wala mwanamke aliyekamili, yani hana kasoro yoyote. Hakuna mwanamke huyo wala hakuna mwanamme huyo. Fakullu insanin lahu akhtauhu, kila mwanadamu ana makosa yake, wanaqaisuhu, lakini pia kila mwanadamu ana mapungufu yake. Utamuona mke wako ana mapungufu haya, lakini yule mwenzie, yule wa mwenzako unayemuona kwamba hana mapungufu, yapo mapungufu makubwa ambayo ungeyapewa wewe usingeyavumilia. Kwa hiyo uvumilivu umekosekana katika zama zetu, ndiyo maana hizi ndoa za leo hazidumu, matatizo yamekuwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, hutuba siyo sehemu ambayo inaweza ikatosheleza mambo yote. Bila akali kwa leo tutosheke kwa hapo, lakini yapo matatizo mengi katika zama tulizonazo ambayo yamesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Tunapopata fursa, basi tutakumbushana kwa kiasi tutakachokuwa tunajaliwa, insha Allah, walau kupunguza haya matatizo yaliyopo, ili kuweza kuleta amani ndani ya nyumba zetu, kuleta amani katika familia zetu na kuleta amani katika jamii kwa ujumla. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina. Allahumma ij'alna bainana mawaddatan wa rahma. Allahumma aslih buyutana. Allahumma aslih buyutana birahmatika ya arhamar rahimin wa dhurriyyatana ya rabbal alamin wa azwajina ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukum Allah.